Hujambo na karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Rais wa zamani wa Ufaransa amefikishwa mahakamani akituhumiwa kupokea pesa kutoka kwa rais wa zamani wa Libya Muammar Gaddafi. Rais huyo wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy amefikishwa mahakamani siku ya Jumatatu kwa tuhuma za kupokea mamilioni ya euro za ufadhili usio halali katika kampeni yake ya kugombea urais mwaka 2007 kutoka kwa hayati rais wa Libya Muammar Gaddafi. Sarkozy amekuwa akikana mashtaka hayo na kesi hiyo itaendelea kwa muda wa miezi mitatu. Kiongozi huyo wa zamani wa chama cha kihafidhina anakabiliwa na mashtaka ya kuficha ubadhirifu wa fedha za umma, ufisadi, ufadhili haramu wa kampeni na njama ya kufanya uhalifu, imesema ofisi ya mwendesha mashtaka wa fedha nchini Ufaransa. Waendesha mashtaka wanasema mwaka 2005 Sarkozy aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa wakati huo aliafikiana na Gaddafi ili kupata ufadhili wa kampeni ili kuiunga mkono serikali yake katika uwanja wa kimataifa ambapo ilikuwa imetengwa. Gaddafi aliondolewa madarakani kisha kuuawa mwaka 2011. Wachunguzi wa mambo wanadai alifanya mapatano ya ufisadi na serikali ya Libya yaliyohusisha majasusi wa Libya, gaidi aliyepatikana na hatia, wauzaji silaha na madai kwamba Gaddafi alitoa fedha kufadhili kampeni ya Sarkozy na pesa hizo kusafirishwa hadi Paris katika masanduku. Wakili wa Sarkozy amesema kesi dhidi ya rais huyo wa zamani ni uzushi na hakuna ufadhili wa fedha kutoka Libya katika kampeni yake. Iwapo atapatikana na hatia, Sarkozy anaweza kufungwa jela hadi miaka 10 na faini ya euro 375,000 sawa na dola 386,000. Sarkozy katika miaka hivi karibuni amekabiliwa na safu ya kesi za kisheria. Mwezi Desemba, mahakama ya juu zaidi ya Ufaransa ilikubali hukumu dhidi yake juu ya rushwa kuna kutafuta upendeleo kutoka kwa jaji. Sarkozy ameagizwa kuvaa bangili ya kielektroniki kwa mwaka mmoja badala ya kwenda jela, ikiwa ni mara ya kwanza kwa rais wa zamani wa Ufaransa kuamriwa kufanya hivyo. Katika kesi nyingine, Sarkozy alipatikana na hatia ya kuficha matumizi haramu ya kampeni na kesi hiyo inasubiria. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa sasa. Endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Tutakujuza mambo mengi yanayojiri ulimwenguni. Mimi ni Adamu Hussein, nikusihi tu mtazamaji wa The World News usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utafahamu mambo mengi yanayojiri katika ulimwengu.